Inavyofahamika kwamba daraja hili la Liwatoni ni mojawapo tu ya miradi iliyowekwa na serikali kudhibiti hali ya msongamano katika kivuko cha Likoni Ferry. Na pia ni daraja hili lilifunguliwa rasmi kwa wananchi katika mji huu wa Mombasa siku ya Krismasi mwaka jana, na wengi walionekana kufurahikia swala hili, lakini bado kuna wale ambao hawajaweza ama hawajapendelea kutumia kivuko hiki kufuatia changamoto mbalimbali. Labda tu tupate kutoka kwa watumizi wa daraja hili, ni changamoto gani ambazo zilizoko ambazo zinawazuia labda kuvuka, kwa sababu sasa tuko hapa na daraja hili limefunguliwa ili kuipa nafasi meli kuvuka, lakini wameambiwa kwamba wataweza kuvuka mida ya saa 10 jioni. Wataweza kukaa hapa ama watumie mbinu nyingine ya kuweza kuwafikisha maeneo ambao walikuwa wako. Labda tu tupate tu changamoto zao, watueleze tu ni vipi waliweza kufika hapa na hali ilivyo kwa sasa.
Naam, kwa majina mimi Dana Lo, mkaji wa Mombasa. Kwa hakika tulikuwa tunapita tunataka kwenda Kwale, lakini tumepata butaa kwa sababu kuna ile ratiba ambayo inaonyesha kwamba kuanzia saa 12 hadi saa 2. Kwa hivyo tumeona kwamba inatakikana kila wakati waandishi wa habari na serikali inatangazia wananchi ratiba. Kwa hivyo tumeona kwamba tunaomba serikali kwamba wajaribu kuboresha ile ratiba ili watu wanaweza kutembea vizuri. Lakini pia tunataka kupongeza serikali yetu kupitia Uhuru Kenyatta kwamba wanafunzi wetu wamepata nafasi wa kupita mapema, walimu pia vile vile, wamama wanaenda sokoni, wale ambao wanaenda wagonjwa. Ijapokuwa wale wagonjwa ambao wakina mama ambao wanaenda kuzaa ni muda mrefu sana kutoka huko. Pia tumeona kwamba wale walemavu hawawezi kupita hapo haraka vile inawezekana. Pia tunataka pia iangaliwe kwanza kama wale ni wagonjwa waweza kupewa nafasi wa kuingia na bodaboda yao mpaka pale, ama wanaweza kuingia na tuktuk, kwa sababu wale wenyewe ambao kuna afya kama sisi tunaweza kutembea mita 3 bila kuchoka. Lakini tunataka hii iendelee kila wakati, na serikali imefanya kazi nzuri wakishikana na kaunti ya Mombasa, tumewashukuru, lakini ratiba murekebishe na usalama muboreshe katika.
Haya, asante sana. Asante. Haya, labda tu mmoja atueleze labda unaona kwamba ni vitu gani ambavyo serikali bado haijaweka katika kivuko hiki na bado ni changamoto kwa wananchi. Anza kwa majina yako.
Kwa majina ni Jacob Flan David. Changamoto ambazo mojawapo tunapitia ni kana kwamba serikali haijaweka wazi kwa wananchi haswa wakazi wa Mombasa ni masaa yepi ambao wanapaswa kupitia katika hili daraja
Mbali na ratiba,
bali na ratiba. Sasa unapata wengine kama mimi hivi leo nilikuwa nimekuja na mwenzangu tunaenda upande ule wa Likoni, kuja tukapata lile daraja limefunguliwa, ikawa hatuwezi tukapita kwenda ng'ambo lile lingine. Yeah.
baadhi ya wakazi wamekuwa wakilalamika kwamba daraja hili halina kizingiti, hivyo wengi huumia na jua kali ama mvua inaponyesha. Labda tu wengine waweze kutuelezea mbali na kizingiti, labda kuna mikakati gani ambao wangependelea serikali iweke katika kivuko hiki. Anza kwa majina yako.
Bismillah. Kwa majina naitwa Suleiman Mohamed, mkazi wa Mombasa. Mashida kidogo hapa na pale zipo kwa sababu kukuja kutoka town mpaka hapa kidogo gharama iko juu kuliko feri, alafu accessibility kidogo sio mzuri pale. Ukikuja tuk-tuk tu ndio yaingia, matatu hakuna, na watu wengi hawamudu pesa ya tuk-tuk. Pengine hata hatuna, wengine hawana accessibility sana, watu wengine wengi hawajui kukuja huku, ni wachache tu wale wajua. Kulingana na mimi, siku yangu ya kwanza sikuwa najua hapa hata kuna ingiwa, lakini niliambiwa tu kuna watu wanakuja Likoni, nikaambiwa wacha niangalie leo, lakini naona itafaa ikiendelea hivi na watu wafunzwe.
Naam. Haya, kama ulivyosikia maoni ya wananchi katika kivuko hiki, kwa kweli kuna ratiba maalum ambayo imewekwa na imeweza kuwadhuru watu wengi ambao bado hawajafahamu kuhusu matumizi hayo. Lakini vile vile kuna wale ambao wanafurahikia kivuko hiki na kimeweza kuwavutia wengi. Na labda tu kwa kumalizia, kaimu mkurugenzi wa bandari ya Kenya nchini amesema kwamba kutakuwepo na mikakati Thabiti ya kuhusu matumizi ya daraja hili huku wakiendelea kuliimarisha. Kituo cha magari bado kipo katika harakati ya kujengwa na kitaweza labda tu kusaidia kwa wale ambao bado wanasema kwamba ni ngumu kwa wao kuvuka kwa sababu hakuna kituo cha magari ama vituo ambavyo vitaweza kuwafikisha katika maeneo yale.